Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde hapa mezani kutoka kule jijini Mwanza ambapo daraja la JPM Magufuli hilo ni Kigongo via Busisi lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi la kilomita 1.66 linatarajiwa kuanza kutumika Desemba 30 mwaka 2024 likiunganisha barabara kuu ya Usagara, Sengerema, Geita zenye urefu wa kilomita 10. Meneja wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mwanza, Mhandisi Pasco Ambrose amesema hayo na kuongeza kuwa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 88.61 na asilimia kwa kuwa litakuwa daraja refu zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ongezeko kwa usafiri wa daraja hilo umetumia teknolojia ya madaraja marefu long span bridge inayoitwa Extra Doze Bridge, ambapo kutakuwa na nguzo kuu tatu zenye kimo cha mita 40 na umbali wa mita 30 kutoka nguzo moja hadi nyingine. Na taarifa kutoka TANESCO inasema kwamba uwajibikaji hiyo ni baada ya mdau wa Ngosha TV kuhoji kuhusu makato ya shilingi 2000 kwenye ruku. Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO limesema hakuna ongezeko la kodi ya majengo isipokuwa pesa hizo zimekatwa kufidia madeni yaliyokatwa kulipwa 2023 2024. Taarifa ya TANESCO imeeleza hatua hiyo inatokana na mabadiliko ya kodi yaliyotangazwa Julai 26, 2023 na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutoka shilingi 1000 hadi 1500 na shilingi 5000 hadi shilingi 7500, ambapo makato hayo yanawahusu walionunua umeme kati ya Julai 1 hadi 25 mwaka 2023 na walikatwa shilingi 1000 baada ya shilingi 1500 au shilingi 5000 badala ya shilingi 7500. Aidha, TANESCO imesema makato hayo yamefanyika mara moja kwa sababu yalitakiwa kulipiwa kupitia ununuzi wa umeme kwa wadaiwa wote wanaonunua huduma hiyo kuanzia Julai tarehe 1 mwaka 2024. Hiyo ni TANESCO imeweza kusema hilo swala. Hiyo ni baada ya mdau wa Ngosha TV kuweza kuhoji kuhusu makato ya shilingi 2000 kwenye ruku. Hivyo shirika la umeme la Tanzania TANESCO limesema hakuna ongezeko la kodi ya majengo isipokuwa pesa hizo zimekatwa kufidia madeni yaliyotakiwa kulipwa 2024. Bila kusahau kuna taarifa kuhusu jeshi la polisi nchini limesema uongozi wa umoja wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo umeeleza kuwa tangazo linalosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kufunga biashara kuanzia Juni 24, 2024 hadi changamoto za wafanyabiashara zitakapotatuliwa halijatoka kwao na hata uongozi wao wa ngazi ya taifa hawajathibitisha tangazo hilo kutoka kwao. Okay, akitoa taarifa hiyo leo jijini Arusha, msemaji wa jeshi la polisi nchini naibu kamishna wa polisi DCP David Misime amesema jeshi la polisi linawahakikishia wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla ambao wanafanya shughuli zao za biashara na kupata mahitaji katika soko hilo kuwa ulinzi utaimarishwa ipasavyo katika maeneo yote, huku likibainisha kuwa wakati waliokula njama kuandaa na kusambaza tangazo hilo wakitafutwa. Okay, naam, taarifa nayo hiyo ya kuhusu kule wafanyabiashara kule Kariakoo. Okay, naam, nakutakia siku njema na kuweza kutufuatilia kabisa muda wowote wakati wowote. Ukibonyeza hicho kitufe hapo chini kuna kengele, ukibonyeza basi unakuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie mchana mwema na uliotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.